Kwanza nichukue nafasi hii kwa niaba ya wananchi na wana CCM wa mkoa wa Ruvuma kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa awamu ya sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa namna ambavyo ametuwezesha wakulima wa nchi hii wakiwemo wakulima wa mkoa wa Ruvuma kuhusiana na swala la ufumbuzi wa changamoto ya pembejeo za kilimo. Kufuatia hotuba yake ambayo aliitoa kule jijini Mbeya wakati wa kilele cha sherehe za Nane Nane pale kwenye viwanja vya Makangale, alitamka Rais kwamba kutokana na bajeti ya msimu huu wa 2022/23 serikali imetenga fedha za kutosha kwa ajili ya sekta ya kilimo. Na katika hili kwa kweli wakulima wa mkoa wa Ruvuma walipokea kwa furaha sana, kwa sababu walilinganisha gharama ya mbolea katika msimu uliopita 2021/22, ambapo wananchi wa mkoa wa Ruvuma tuliweza kununua mbolea aina ya DAP kwa zaidi ya shilingi 140,000 kwa mfuko mmoja wa kilo 50. Lakini leo Rais ametuhakikishia Watanzania na hasa Wanaruvuma kwamba katika bei ya mbolea hiyo ya aina ya DAP ya shilingi 100,000 na zaidi ya 40,000, basi itauzwa, wananchi watapata kwa ruzuku kwa shilingi 70,000. Lakini amesema kwamba aina ya urea ambayo msimu uliopita tulikuwa tunaipata kwa 130,000 katika mkoa wetu wa Ruvuma, leo hii inapunguzwa kwa kuwekewa ruzuku na tutaipata kwa shilingi 70,000. Kadhalika KEN ambayo tutapata kwa shilingi 60,000 badala ya 120,000 ambayo tulikuwa tunainunua msimu uliopita, na SA ambayo tulinunua msimu uliopita karibu 90,000, leo hii tunaambiwa kwamba tutanunua kwa shilingi 50,000. NPK naye tutanunua kwa shilingi 70,000. Kwa kweli ni punguzo kubwa na ambalo mimi naamini kutokana na punguzo hili la kuwekewa ruzuku katika mbolea, katika pembejeo ikiwepo na mbolea, kwa wananchi wa mkoa wa Ruvuma kwanza wamelipokea kwa furaha kubwa na wamempongeza sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo wamewaona wananchi wa mkoa wa Ruvuma na wananchi wa Tanzania kupitia sekta ya kilimo. Msimu ujao nina uhakika Wanaruvuma wakulima wataongeza uzalishaji kuliko msimu uliopita. Na lakini sisi viongozi tuliwaambia wananchi ni kwa nini tatizo la bei ya mbolea limekuwa kubwa. Tuliwaeleza ziko changamoto nyingi. Moja, ugonjwa wa Uviko 19 ilichangia, kwa sababu nchi ambazo zinazalisha mbolea zilikuwa zimefungiwa, ambayo ilikuwa inaitwa lockdown. Kutokana na hilo, uzalishaji nako huko ulipungua, kwa sababu baadhi ya viwanda vilifungwa kwa sababu havikuweza kufanya kazi. Lakini pia hivi karibuni imejitokeza tena vita vya Urusi na Ukraine, sababu hizi nchi ni wazalishaji wakubwa wa mbolea na wenyewe ni wasambazaji wazuri sana, na sisi ni sehemu ya wateja wao. Kwa hiyo unakuta uzalishaji umepungua na inafikia mahala kama nchi kama Tanzania na sisi tumepunguza uagizaji kwa sababu upatikanaji wa mbolea hiyo unakuwa mgumu. Hizi sababu mbili kubwa ndizo zilizopelekea mbolea kupanda bei. Lakini sio hivyo tu, Mheshimiwa Rais ametuhakikishia kwa ujenzi wa kiwanda kinachoendelea cha mbolea pale jijini Dodoma kitakuwa ni mkombozi namba 2 ukiachia hii ruzuku. Na hiyo ni ukombozi wa kudumu, kwa sababu kile kiwanda kikizalisha kama walivyoahidi kwamba watazalisha zaidi ya kiwango cha walaji, maana yake kwamba tutapata mbolea kwa bei ya chini zaidi ya hapo. Kwa hiyo na matumaini yetu kwamba uzalishaji wa Ruvuma utaongezeka na tutalima kwa tija. Na bahati nzuri serikali yetu imetuletea Vifaa vya kitaalamu vya kupima afya ya udongo, ambayo sasa kuanzia msimu huu wa 2022/23 wakulima wa mkoa wa Ruvuma watalima kwa uhakika, kwa sababu wakijua kwamba udongo huu unafaa mbolea gani na unafaa aina gani ya mbegu. Kwa hiyo hilo tulikuwa tunajivunia sana na uwepo wa serikali ya awamu ya sita, na wananchi ninaamini kwa kutumia utaalamu ambao tumeelekezwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Ruvuma, mara zote akiwa anasisitiza kwamba jamani, lazima tulime kilimo cha kitaalamu, tuondokane na kilimo cha mazoea. Wana Ruvuma tumekipokea, na mimi naamini msimu ujao kutaleta mapinduzi makubwa sana. Nampongeza sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa awamu ya sita, kwa kuwaona wakulima wa Tanzania, lakini sisi wana Ruvuma ni mmoja ya wanufaika. Lakini tunampongeza pia Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe. Ni kijana mchapakazi, mwenye maono, mwenye mitazamo, anamshauri vizuri rais, anaishauri serikali, na kwa kweli maono ya Mheshimiwa Bashe na ushauri wake katika sekta ya kilimo, mimi naamini wakulima sasa tutakuwa matajiri. Kwa sababu hiyo tuiombe serikali kutokana na hili tujiandae kwa ajili ya kutafuta masoko. Tunaamini uzalishaji utakuwa ni mkubwa kutokana na punguzo hii kupitia ruzuku. Kwa hiyo sasa serikali tujipange kuhakikisha masoko ya uhakika yanapatikana kwa haya mazao ambayo tutayalima katika msimu huu wa 2022/23. Wito wangu kwa wakulima wenzangu, kwa sababu mimi ni mdau wa kilimo na mimi ni mkulima mzuri sana katika mkoa wetu wa Ruvuma, na mimi kama kiongozi wa Chama cha Mapinduzi lazima nionyeshe mfano kwa wenzangu, na ndio maana nimekuwa mkulima na katika jambo hili sina utani nalo. Wito wangu kwa wakulima wenzangu wa mkoa wa Ruvuma, kwanza, baada ya kupokea zawadi hii ambayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anatupatia ya punguzo ya ruzuku kwenye mbolea, tutumie hizi mbolea kwa ajili ya kilimo kweli, na utaratibu wameelekeza yule atakayepata ruzuku ni yule atakayeenda kujisajili kwenye eneo lake analolifanyia kazi ya kilimo. Akishafanya hivyo, maana yake tayari atatambulika kuanzia kwa mwenyekiti wa mtaa au mwenyekiti wa kitongoji, atatambulika kwenye kijiji au kata. Kwa hiyo ni muhimu wananchi tuende tukajisajili. Ukipuuzia swala la kujisajili unaweza ukakosa mbolea ya ruzuku. Lakini la pili, ukishajisajili ukiwa ni miongoni mwa mnufaika wa mbolea ya ruzuku, itumie ile mbolea kwa ajili ya kilimo, usifanye biashara. Hili ni jambo muhimu sana, kwa sababu baadhi ya wakulima wengine au baadhi ya wananchi watajikita kwenye kupata mbolea ya ruzuku badala ya kuipeleka shambani apate tija. Matokeo yake ataamua sasa ile mbolea ya ruzuku kwenda kuifanyia biashara, kitu ambacho hicho kitu hakikubaliki sana na hakikubaliki kabisa, kwa sababu juhudi na nia ya serikali ni kumkomboa mkulima mdogo ili apate uwezo wa kiuchumi kupitia shughuli yake ya kilimo. Sasa wanakaa wakijitokeza madalali ambao wanaweza katumia fursa hiyo ya kujisajili, alafu akatumia ile mbolea badala ya kuzalisha kwenye kilimo akaiuza kwa njia isiyo halali. Kwa kweli sisi tutalaani sana, na naomba serikali iwe makini katika kuwabaini wakulima halisi ambao watatumia hizo mbolea kupitia hiyo ruzuku.